Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara, tukijifunza kilimo cha banda kitalu au shamba kitalu au greenhouse na faida zake. Greenhouse ni jengo maalumu linalojengwa kwa chuma au mbao na kufunikwa kwa karatasi maalumu zinazosaidia kuchuja jua kwa asilimia kadhaa ili kuupa mmea mazingira rafiki kwa uzalishaji. Inafunikwa kwa wavu maalumu unaotumika katika kilimo ili kuzuia vihatarishi vya mmea na mazao pamoja na kuongeza mzunguko wa hewa katika shamba kitalu. Yafuatayo ni baadhi ya manufaa ya greenhouse. Matumizi mazuri na sahihi ya ardhi huongeza ubora wa mazao. Matumizi ya maji ni kwa kiasi kidogo sana. Uwezo wa kudhibiti magonjwa ni mkubwa. Gharama za usimamizi ni ndogo kulinganisha na mbinu nyingine za kilimo. Shamba kitalu inajengwa kwenye eneo lililo wazi, lisilo na miti mirefu inayozuia jua, lililo tambarare na halina upepo mkali. Aina za greenhouse. Greenhouse zinagawanyika katika makundi mbalimbali kutegemeana na vigezo vifuatavyo. Kwanza, aina ya greenhouse kwa kigezo cha sura au umbile, yani shape. Zipo aina zaidi ya 4 za greenhouse. Hizo ni kama vile single tunnel greenhouse, multi tunnel greenhouse na sawtooth greenhouse. Mazao ambayo hufanya vizuri ndani ya shamba kitalu ni pamoja na nyanya, pilipili hoho, matango na maua. Teknolojia ya umwagiliaji wa matone, yani drip irrigation, huambatana na kilimo cha banda kitalu. Drip irrigation ni mfumo unaohusisha umwagiliaji wa maji kwenye udongo kwa kiasi kidogo, lita 2 mpaka 10 kwa saa, kupitia mabomba madogo ya plastiki. Maji humwagiliwa karibu na mmea kuhakikisha sehemu ndogo tu ya udongo inapata maji. Vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Tunapenda kuwashauri na kuwashawishi vijana kuunda vikundi vya maendeleo, iwe rahisi kwa serikali na wadau wa maendeleo kuwaunga mkono katika shughuli zao za kujiletea maendeleo. Vijana tuchangamkie fursa zilizopo kwenye sekta ya kilimo. Banda kitalu ni mojawapo ya maboresho yanayofanyika kwenye sekta ya kilimo ili kuongeza uzalishaji na ubora wa mazao. Mazao mengi yaliyolimwa ndani ya greenhouse huwa na ubora sana, tofauti na mazao yaliyolimwa kwenye mashamba ya kawaida au open field. Na sasa tusafiri pamoja hadi Kigamboni jijini Dar es Salaam, tukutane na mtaalamu wa kilimo cha shamba kitalu akielezea shughuli yake kwa ujumla.
Hapa tupo ndani ya greenhouse ambayo ni nyumba kitalu kwa Kiswahili. Maana kabisa ya greenhouse ni nyumba ambayo imetengenezwa kwa material maalum ambayo hutumika kwa ajili ya uzalishaji wa mboga mboga, matunda na mazao mengine ambayo yana jamii ya kutambaa. Zipo aina nyingi za greenhouses, lakini mojawapo katika mazingira yetu ni multi-tunnel greenhouses ambazo ni greenhouses zinakuwa zimejengwa zaidi ya moja, zinakuwa zimeungana katikati kwa mtu ambaye anafanya mazao zaidi ya moja. Lakini pia zipo single tunnel greenhouses kama hii ambayo tupo hapa, ambayo yenyewe ni jengo moja ambayo unaweza ukafanya kilimo ndani katika ukumbi mmoja. Manufaa ya kulima ndani ya greenhouse mojawapo ni matumizi sahihi ya ardhi, kingine ni matumizi kidogo ya maji, kwani kwa greenhouse ambayo ina eneo la square mita 120, yani mapana ya mita 8 na urefu wa mita 15, kwa siku unaweza ukatumia maji kwa kiwango cha lita 500. Wakati ukilima kilimo cha kawaida maji ambayo yanatumika ni zaidi ya hapo. Lakini pia uwezo wa kudhibiti magonjwa ni mkubwa, kwani greenhouse yetu inakuwa imefunikwa juu, lakini pia pembeni imezungushiwa neti maalum ambayo inazuia wadudu kutoka nje wasiweze kuingia ndani ya greenhouse.
Hewa safi ni muhimu sana katika kuhakikisha mmea unakuwa vizuri kwa mazao bora. Wakulima wengi hutamani kutumia shamba kitalu Inashauriwa mkulima kufanya uchaguzi sahihi wa zao na aina ya mbegu, hasa mbegu za hybrid ambazo zina sifa ya uimara, lakini kupata mazao yaliyo katika hali moja ya ukuaji na mavuno ya muda mrefu. Tunashauriwa kununua mbegu kutoka katika makampuni yanayotambulika kwa ubora na yaliyothibitishwa. Katika kilimo cha shamba kitalu, uchavushaji ni muhimu sana. Ufungaji kamba na upogoleaji ni kazi kubwa, huongeza uzalishaji na ubora wa mazao mengi yalimwayo ndani ya greenhouse. Uchavushaji hupaswa kufanywa na mkulima ndani ya greenhouse kutokana na ukweli kwamba nyuki na wadudu kama kipepeo hawana nafasi ya kuingia ndani ya shamba na kufanya uchavushaji. Ufungaji wa kamba miche hufanywa ili kuepusha miche kuangusha chini na kushindwa kukua kama inavyotakiwa. Upogeleaji ni kitendo cha kuondoa majani yaliyozidi ambayo hayana umuhimu katika ukuaji wa mmea na huongeza kivuli. Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Lengo kuu ni kuhamasisha vijana ili kuongeza kipato na kuleta maendeleo endelevu kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Lakini pia ili kutimiza lengo hili, mambo yafuatayo yanafaa kuzingatiwa. 1. Kuwashawishi zaidi vijana kujiingiza kwenye shughuli za kilimo na ufugaji. Kuelimisha watu kuhusu faida za kilimo cha biashara na ufugaji wenyewe. Kuwawezesha wakulima kupata masoko ya uhakika na kulima mazao ya biashara yanayohitajika zaidi sokoni.
Ndani ya greenhouse kuna mazao ya aina mengi ambayo yanaweza kalimwa, lakini sana sana wataalamu wanapendekeza kilimo cha mboga mboga na kilimo cha matunda. Tukiongelea mboga mboga tunaongelea kilimo kama nyanya, pilipili hoho, bilinganya, na kwa upande wa matunda kuna mazao kama matango, strawberry, kwa sababu ni mazao ambayo ni jamii ya kutambaa, kwa hivyo unaweza ukalima kwenye greenhouse ili iweze kuwa na manufaa na tija zaidi.
Ni muhimu kwa mkulima kufuatilia ukuaji wa mimea yake na kuweza kutambua dalili yoyote ambayo si njema katika mmea. Ili kujikinga na wadudu na magonjwa, ni vizuri kuosha mikono kila uingiapo ndani ya greenhouse. Vaa viatu maalumu kwa ajili ya kuingilia ndani ya greenhouse. Hakikisha mlango wa greenhouse umefungwa muda wote na ni marufuku kuvuta sigara maeneo ya karibu na greenhouse. Zifuatazo ni faida za umwagiliaji wa matone. 1. Matumizi ya maji ni kidogo. 2. Haina uhitaji wa nguvu kazi kubwa. 3. Hupunguza uotaji wa magugu shambani. 4. Mimea yote hupata kiwango sawa cha maji kwa wakati mmoja. Muda mzuri wa kumwagilia shamba ni asubuhi kabla ya jua kuchomoza na jioni wakati jua likiwa linazama. Haishauriwi kumwagilia maji mchana kutokana na ardhi kuwa na hali ya joto kubwa. Irrigation inaweza kufanyika katika sehemu yeyote ile ya ardhi, lakini inashauriwa eneo lisiwe na miinuko mikali. Kwa kawaida mazao hupandwa juu ya matuta na drip lines hufuata pembezoni mwa tuta, lakini karibu kabisa na mmea. Moja ya tatizo kubwa la drip irrigation ni kuziba kwa matundu. Matundu haya huwa na njia ndogo sana ya kupitisha maji kuanzia milimita 0.2 mpaka milimita 2, na huweza kuziba ikiwa maji yako kuwa safi na salama. Kwa usalama zaidi, tunashauriwa kutumia chujio maalumu kwa ajili ya kuondoa uchafu ndani ya maji.
Zipo njia nyingi za kujikinga na wadudu ambao wanaweza kuingia ndani ya greenhouse, lakini la msingi zaidi ni kuhakikisha kwamba greenhouse yako inakuwa imefungwa muda wote, aidha ukiwa unafanya huduma ndani ya greenhouse au ukiwa haufanyi huduma ndani ya greenhouse. Pia Kuweza kucontrol wale watu au kumanage wale watu ambao wanaweza wakawa wanaingia ndani ya greenhouse. Sio muda wote, sio kila mtu ambaye anaruhusiwa kuingia kwenye greenhouse muda wote. Lakini pia swala lingine ni kuhakikisha kwamba unaosha mikono yako wakati unakuja kufanya huduma ndani ya greenhouse ili kuepusha yale magonjwa ya maambukizi ambayo yanaweza kutoka nayo nje kuingia nayo ndani ya greenhouse. Lakini pia tunashauri matumizi ya nguo maalum yatumike ambazo zitakuwa zinabakia katika eneo husika la greenhouse ili kuwezesha kuweza kusaidia kuto kusambaza magonjwa kutoka nje kuingiza ndani ya greenhouse. Kuna vitu vikuu vitatu ambavyo ni naweza kusema ni kazi kubwa katika greenhouse. Kazi mojawapo ni kupogolea, ile njia ya kwa Kiingereza wanaita pruning, lakini kwa Kiswahili tunaita kupogolea. Ni unatoa vile viotezi vya majani ya ziada ambayo yanatokea. Kwa mfano kwa mmea kama nyanya, kuna haya majani ambayo yanatoka katikati ya shina kuu na lile tawi ambalo linaotea pembeni. Kwa hiyo unatakiwa utoe kile kiotezi ili uweze kufanya kuwa na shina kuu moja ambalo linaendelea kukua, na pia uweze kumanage mmea, kwa sababu bila kutolea viotezi ina maana chakula kitakuwa kinagawanyika sehemu nyingi, hivyo kufanya kwamba mmea kuwa dhoofu na hata matunda ambayo utayapata hayatakuwa mazuri, sababu chakula kinakuwa kina sehemu nyingi za kwenda. Lakini kazi nyingine ya muhimu ni ya ufungaji wa kamba. Ukiangalia greenhouse yetu hii kuna kamba nyingi zimesimama. Kamba hizi kwa sababu mazao yote yanayolimwa ndani ya greenhouse tunapendekeza yawe mbegu zinakuwa ni mbegu ambazo zinazaa kwenda juu. Zinakuwa nafika urefu mpaka wa mita 2.5 mpaka mita 3, na maana ni ndefu sana. Kwa hiyo inabidi tuweke support ambayo itaweza kusaidia huu mmea uweze kusimama kama unavyoonekana. Kwa hiyo hii ni kamba maalum ambayo ni kamba laini ili kuwezesha usiweze kuchubua huu mmea na uweze kukua katika utaratibu ambao ni mzuri. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika, mkulima unatakiwa kuwa unazungushia huu mmea kila unaporefuka ili kuwezesha kwamba usiweze kupinda, kwa sababu ukiuacha ukapinda baadaye ukaja kuulazimisha kuunyoosha utauvunja, na maana inakuwa ni hasara kwa mkulima. Lakini kazi nyingine ni kwa Kiingereza wanaita pollination, kupollinate haya maua, lakini kwa Kiswahili tunasema kuchavusha, uchavushaji. Sasa greenhouse yetu hii imefunikwa sehemu zote, hivyo hairuhusu wale wadudu ambao kama nyuki au vipepeo ambao wana tabia kutua kwenye maua. Kwa kuna njia zipo ambazo zinatumika kuweza kuchavusha haya maua ambayo yako ndani ya greenhouse. Kwa njia mojawapo ni kuwa unapiga hizi waya ambazo tumezifunga juu. Na maana ukiwa unazipiga kidogo kidogo, haya maua yanapokuwa yanatikisika ndipo uchavushaji unapokuwa unafanyika kwa maua yenyewe kwa yenyewe. Umeona? Kwa kukuwezesha kwamba mazao yako kama umepata maua haya yote, basi maua haya yote yabadilike kuwa matunda. Kama ambavyo tunaweza tukaona baadhi ya maua ambayo yamebadilika kuwa matunda. Kwa hivyo ndio vitu vikuu vitatu ambavyo vinatakiwa kuangaliwa kwa umakini sana na mkulima.
Kuna aina ya greenhouse kwa kigezo cha matengenezo yake, yaani greenhouse za miti na greenhouse zinazotumia chuma. Mimea ikipewa mazingira rafiki huwa na uwezo wa kuzalisha mazao kwa wingi na katika ubora wa hali ya juu. Kutengeneza mazingira sahihi ya uzalishaji mzuri wa mazao unahusisha matumizi sahihi ya banda kitalu na mahitaji ya mazao husika. Mahitaji ya mmea katika ukuaji wake hutofautiana kutokana na aina ya mmea na hatua za ukuaji wake. Ubora wa mwanga, joto la wastani, uwepo wa unyevunyevu, uwepo wa madini muhimu. Pia tunapenda kuelezea dhana iliyojengeka. Ni kweli kuna hela kwenye kilimo cha greenhouse, lakini siyo pesa ya kirahisi. Inakupasa uwe makini sana na greenhouse. Kama ilivyo biashara nyingine, ni muhimu upate elimu na taarifa sahihi kuhusu kilimo cha shamba kitalu. Jifunze kutoka kwa wataalamu. Ikiwezekana, tenga hata muda wa kutembelea wakulima ili waweze kukupa uzoefu wa uhalisia. Usikwepe gharama kwa kutaka kufanya ujuavyo, maana gharama yake itakuwa kubwa zaidi.
Maana nzima ya kutumia greenhouse ina maana uweze kupata mavuno kwa muda mrefu, na ndio maana hata mbegu ambazo zinatumika ni mbegu ambazo zinazaa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ni muda gani utavuna inategemea, inabidi kuangalia zaidi aina ya mbegu ambazo unapanda ndani ya greenhouse yako. Kwa Mavuno ya greenhouse kwa mfano kwa nyanya tunaanza kuvuna kuanzia mwezi wa pili na nusu kutoka siku ya kuhamishia kutoka kwenye kitalu kwenda shambani ndani ya greenhouse. Na baada ya kuanza kuvuna katika huo mwezi wa kwanza, yani baada ya miezi miwili na nusu, ina maana unapata mavuno kwa wastani wa miezi 6 mpaka miezi 7. Na muda mwingine inaenda zaidi hapo, inategemea zaidi na aina ya mbegu ambayo umepanda, lakini pia huduma ambayo utaendelea kuitoa kwenye greenhouse yako pale unapokuwa unaendelea kupata mazao. Kwa kitu cha msingi zaidi, watu wengi huwa wanajisahau pale anapoanza kuvuna, anasahau kutoa huduma nzuri kwenye greenhouse, kwa unakuta mazao hayaendi kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia ukiangalia kwamba greenhouse yetu, nyanya yetu kama hii inaanza kuzaa katika level ya chini kabisa, mazao ya kwanza. Kwa hiyo ina maana hata mavuno utaanza kuvuna mavuno ya kwanza ya ambayo yametoka kwanza, baadaye itakuja utavuna mavuno ya pili, inaendelea hivyo mavuno ya tatu na kuendelea na kuendelea zaidi. Kwa hiyo ndio maana unakuta tunapata mavuno mengi zaidi kwa sababu mimea yetu ndani ya greenhouse zinazaa kwa awamu. Kwa hiyo kuna awamu ya kwanza, awamu ya pili na inaendelea zaidi. Kwa upande wa hoho zenyewe zinaweza kuzaa kwa miezi mpaka miezi 5 mpaka miezi 4. Inategemea pia na huduma ambayo unakuwa unaitoa ndani ya greenhouse yako.
Uvunaji na utunzaji mazao baada ya mavuno. Mboga mboga hazipaswi kuvunwa wakati wa mchana kukiwa na jua kali. Hali ya joto inapelekea upotevu wa unyevunyevu kupitia evaporation. Ni vyema baada ya kuvuna mboga mboga au mazao yapelekwe katika chumba chenye kivuli na kupitisha hewa safi.
Gharama ya utengenezaji wa greenhouse inaendana na ukubwa au size ya greenhouse yenyewe. Zipo greenhouse za size ya chini na zipo greenhouse za size ya juu. Kwa mfano kama hii ni greenhouse ya size ya juu ambayo ni ina upana wa mita 8 na urefu wa mita 40 ambao ni sawasawa na eneo la square mita 400. Kwa hiyo kwa greenhouse ndogo ya mita 8 upana na urefu wa mita 15 ambao ni sawasawa na square mita 120, gharama yake inaenda kuanzia kwenye milioni 7 na milioni mpaka milioni 8. Inategemea pia na material ambayo yametumika kwenye ujenzi wa hiyo greenhouse, kwa sababu zipo greenhouse ambayo inajengwa na chuma kisichopata kutu ambacho kinaweza kukaa zaidi ya miaka 10 bila kupata kutu. Lakini pia zipo greenhouse ambazo zinajengwa na chuma cha kawaida ambacho chenyewe kinaweza kupata kutu, sio? Lakini pia zipo greenhouse ambazo zimetengenezwa maalum kwa watu ambao wana uwezo wa chini kidogo, yani greenhouse ambazo zinatengenezwa kwa kutumia material ambayo tuko nayo katika mazingira yetu ya kawaida kama mbao, miti na mirunda. Kwa hiyo kwa greenhouse ya miti na mirunda ina maana gharama yake inakuwa chini kidogo tofauti na greenhouse ya chuma. Lakini pia kwa kiwango cha mapato kwa wastani, kwa mfano kwa greenhouse ya mita 8 upana na urefu wa mita 15 ambao ni sawa na square mita 120, mkulima anaweza kupata mpaka tani 30 kwa mwaka. Hiyo tunaongelea ni jumla kama ya misimu miwili ndani ya mwaka mmoja. Lakini kupata kiwango hicho inategemea mkulima mwenyewe anatoa huduma gani katika greenhouse na ni vitu gani vikiwa vya kitaalamu ambavyo anavifuata ili kuweza kufanikisha hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana nasema greenhouse ni kitu ambacho ni tija zaidi kwa sababu unapata mazao mengi na ni uhakika zaidi kuliko kilimo cha nje.
Kuna changamoto mbalimbali katika kilimo cha greenhouse kama mtaalamu anavyotanabaisha.
Changamoto zilizopo kwenye kilimo cha greenhouse ni nyingi, lakini kwanza kabisa ambacho pia imekuwa ni kilio cha wakulima wengi ni kuwa na watengenezaji wengi wa hizi greenhouses ambao pia hawajui ni kitu gani ambacho kinapaswa kuwepo katika greenhouse na ni kitu gani ambacho hakipaswi. Lakini pia ni vipimo muhimu kutegemea na eneo husika greenhouse inapojengwa, kwa sababu zipo greenhouse ambazo zinajengwa kuweza kuzalisha joto ndani na zipo greenhouse ambazo zitaruhusu hewa iweze kupita uweze kulima hata kwa maeneo ya joto. Kwa mfano kama hapa ni Dar es Salaam, ina maana ni maeneo ambayo ni joto kali, kwa hiyo lazima uangalie greenhouse yako isiweze usitengeneze greenhouse ambayo itakuwa na inazalisha zaidi joto. Kwa hiyo ni changamoto moja wapo ambayo ni kubwa sana na inawakatisha tamaa watu wengi. Lakini changamoto nyingine ni magonjwa, ambayo magonjwa yanaweza kudhibitika kama endapo utakuwa na uelewa wa hayo magonjwa na pia utakuwa na uelewa wa aina gani ya vizuizi ambazo uweze kutumia kujikinga na hayo magonjwa. Lakini pia swala la msingi ni kupima maji na udongo, kwa sababu hiyo ndio tuseme ndo kama Sehemu ya kwanza kabisa kabla hata ya kujenga ili jengo, lazima ufanye kipimo cha maji na udongo kuweza kujua kwamba udongo ulionao unawezesha wewe kulima kile kitu ambacho unaenda kukifanya. Kwa kutambua hilo utaweza kufanya kitu ambacho kitakuwa ni sahihi na itakuepusha na hasara nyingine ambazo zitakuwa hazina maana. Lakini changamoto nyingine ni mbegu. Mbegu ziko za aina nyingi sana, lakini kitu cha msingi inabidi mkulima kuangalia kwamba mbegu ambayo unapanda unatambua kwamba ina sifa gani na ni mbegu inafaa kupandwa katika mazingira ambayo wewe unaenda kuoteshea, lakini pia kujua uzao wa mbegu yako utazaa kwa muda gani. Umeona? Lakini pia ujue yale magonjwa ya awali ambayo yamewekewa kinga ndani ya mbegu za zile mbegu ambazo unaenda kutumia, kwa sababu kuna magonjwa mengine ambayo ni kama virusi. Kwa hiyo unakuta vimeshawekewa kinga, ile mbegu imewekewa kinga katika utengenezaji wake kuweza kuifanya kwamba ijikinge na baadhi ya magonjwa ambayo ni sugu katika mimea. Kwa hiyo kwa kutambua hayo yote, mkulima ataweza kufanya kitu ambacho kitakuwa ni sahihi na ataweza kuona manufaa ya kulima ndani ya greenhouse.
Kuna greenhouse kwa kigezo cha matengenezo yake zinazotengeza joto. Hizi ni maalumu kwa maeneo yenye baridi, na greenhouse zinazopunguza joto maalumu kwa maeneo yenye joto. Serikali inafanya juhudi kubwa katika kuleta maendeleo ya sekta ya kilimo. Ni vyema wadau mbalimbali wa maendeleo washirikiane na serikali katika kuboresha shughuli za kilimo nchini, kuongeza mchango wa sekta ya kilimo kwenye pato la taifa na kukuza uchumi.
Kwa upande wa magonjwa na wadudu, sana sana kwa upande wa nyanya, nyanya ni mazao ambayo ni mepesi sana kushambuliwa na wadudu pamoja na magonjwa. Kuna ugonjwa mmoja wapo kama huu ambao unatokana na upungufu wa madini ya calcium au madini ya chokaa katika mmea. Kwa hivyo unapelekea unakuta nyanya inaanza kuharibika katika sehemu yake ya chini. Inaanza kidogo lakini baadaye inazidi kukua, mwisho wa siku nyanya inakuwa inaoza kabisa. Kwa hiyo ili kuweza kufanya kumudu kitu kama hiki, na maana unatakiwa uongeze kiwango cha chokaa au madini ya calcium katika mmea wako. Na vipo virutubisho tofauti ambavyo vinakuja maalum kwa ajili ya kuongeza hicho kitu. Lakini pia kuna wadudu ambao ni nzi weupe ambao wenyewe wana tabia ya kukaa chini ya majani na wenyewe huwa wanakuwa wanakula kupitia hiyo mimea. Kwa hivyo utakuta kwamba jani lako linakuwa linaenda linazidi kujikunja kujikunja kutokana na uwepo wa hao wadudu. Kwa hiyo ni vizuri mkulima unatumia dawa ambazo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya kuua wadudu, unakuwa unapiga, lakini angalia zaidi kwa chini kwa sababu wana tabia kukaa chini. Kwa hiyo unapiga juu, lakini ukiangalia pia uwezo kupiga kwa upande wa chini. Kitu kingine ambacho huwa ni shida kwa nyanya ni funza, ambao wenyewe huweza kuwa wanapita wanakuwa wanaishi ndani ya nyanya. Kwa hiyo unakuta nyanya inakuwa inaoza ndani kwa ndani. Kwa hiyo ni vizuri pia kuweza kutumia baadhi ya madawa ambayo yataweza kukufanya wewe uweze kuua au wadudu wasiweze kushambulia. Lakini pia kitu cha msingi cha kuangalia pia ndo kufuata yale mambo ambayo tumeshauriana kwamba inabidi kufuata zile taratibu zote za kuhudumia greenhouse ili kuweza kuzuia uvamizi wa hawa wadudu. Lakini swala la msingi kabisa kwa upande wa madini au zile nutrients muhimu ambazo zinatakiwa kutumika ndani ya mimea yako, ni vizuri kufanya soil analysis ya udongo wako, vipimo vya udongo, uweze kujua ni kitu gani kimezidi katika udongo wako na ni kitu gani kimepungua. Kwa kufahamu hilo, inakuwa ni rahisi wewe kuweza kuweka kiwango sahihi cha madini ambayo yanahitajika au kiwango sahihi cha mbolea ambayo inahitajika katika mimea yako.
Vijana ni kundi muhimu kwa ukuaji wa uchumi. Tusikilize ushauri anaotoa mtaalamu wetu kwa vijana nchini kuhusu kilimo cha shamba kitalu.
Ushauri wangu kwa vijana nafikiri ni kwamba tujitume na tupende kile kitu ambacho unafanya, kwa sababu kitu chochote unachoenda kukifanya kinategemea kwanza, kinaanza na wewe binafsi, sababu unaweza ukawa umesikia mengi sana huko nje, lakini usipende kufuata kile ambacho unakisikia kutoka kwa watu, kwa sababu watu wengine wanaongea hawana uzoefu na hivi vitu ambavyo wanaviongelea. Mwingine atakukatisha tamaa kwa kuambia kwamba hiki kitu hakiwezekani kufanyika, lakini wapo watu ambao wanafanya. Zipo nchi ambazo zina joto zaidi ya nchi zetu sisi ambazo tunalalamika kwamba kuna joto sana, na bado wanafanikiwa katika kilimo cha mboga mboga na matunda kwa kutumia hii mifumo ya kisasa. Kwa hiyo ni lazima tukubali kwamba tunapozidi kwenda mbele lazima tubadilike. Na ubadilikaji unaanzia kwenye aina ya mifumo ambayo sisi tunaitumia kwenye kilimo. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana ni kwamba tuzipokee hizi teknolojia kwa sababu ndio kesho yetu ya kama taifa Linalokuja au linalokuja katika kilimo. Kwa hivyo ningeshauri kwamba vijana, hizi teknolojia ni nzuri na zinakuwezesha kwamba uweze kuwa umejiajiri mwenyewe, hauna haja ya kuwaza kuhusiana na kwenda kuajiriwa, lakini pia utatengeneza ajira kwa watu wengine ambao watakuwa wana mahitaji pia ya kuja kukusaidia wewe. Na maana kwa njia moja au nyingine wewe utanufaika, lakini pia utasaidia wengine pia wanufaike kwa kuendeleza kusomesha wewe watoto zao, kuendesha familia zao kwa kupitia shughuli kama hizi.
Ndugu mtazamaji, tusikilize tena mtaalamu kuhusu ushauri anaotoa kwa serikali na jamii kwa ujumla.
Katika vitu ambavyo naweza kuishauri serikali kuhusiana na hii mifumo ya kisasa, lakini pia teknolojia katika upande wa kilimo, sababu tunajua kwamba nchi yetu kilimo ndio kama uti wa mgongo. Kwa hivyo haitakuwa na maana kama mifumo kama hii bado unakuwa unalipa kodi nyingi sana, unakuwa unakutana na vikwazo vingi sana vya serikali wakihitaji ulipe hiki, ulipe hiki. Kwa ili vitu viweze kuwa na gharama nafuu na kila mtu aweze kufanya hiki kitu, inabidi kupunguza au kuondoa kabisa zile kodi na gharama zile zote ambazo zinakuwa zinaleta gharama kubwa ya hiki kitu. Kwa hiyo ina maana vitu vyote hivyo vikiweza kupungua, basi serikali, wananchi pia watafaidika kwa kuweza kuwa na uwezo wa kumiliki vitu kama hivi pia. Kwa upande wa mafanikio, nachoweza kuelezea kimojawapo ni kwamba mimi mwenyewe kabla ya kuanza kujishughulisha na kufanya hizi shughuli zote ni mkulima pia. Nafanya kilimo cha nyanya, cha mboga mboga, nafanya kilimo cha vitunguu, nafanya kilimo cha matunda na vitu tofauti tofauti. Lakini baada ya kuona manufaa ambayo nimeyapata kwa kilimo cha greenhouse, ndicho kilichonivutia kuweza kuwawezesha hata wale wenzangu, especially vijana. Sana sana vijana ambao wengi wanakuwa wanamaliza elimu zao na wanakuwa hawana sehemu ya kujishikiza kwa ajili ya ajira. Hii inaweza ikawa ni mojawapo ya ajira yako. Kwa mfano mzuri ni mimi mwenyewe, sehemu nilikotokea mpaka nilikofika, na maana niliweza kutengeneza kipato kizuri na ikaniwezesha kuweza kufungua kampuni yangu. Na ndani ya kampuni yangu ninao vijana ambao nimewaajiri wanafanya kazi chini yangu, lakini tunafanya kazi kwa kushirikiana na kwa kushauriana na kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia wengineo pia waweze kufikia malengo yao ambayo wako nayo katika kilimo. Kwa hiyo naweza kusema kilimo cha greenhouse ni moja ya mkombozi katika majanga ambayo yanatokea sasa hivi. Tunaona kuna mabadiliko makubwa ya hali ya hewa, tunaona mvua zinakuwa hazina uhakika zaidi. Kwa hiyo wewe kwa kuwa na jengo lako kama hivi, ina maana unaweza ukajikinga. Ukiwa hauna maji ya kutosha unaweza ukafanya kilimo, lakini pia hata mvua zikiwa nyingi kupitiliza unaweza pia ukafanya kilimo. Kwa hiyo ni kilimo ambacho hakina msimu. Unaweza kufanya kilimo muda wowote na wakati na sehemu yoyote ile, ili mradi tu ufuate zile sheria na kanuni muhimu za kufanya kilimo ndani ya greenhouse.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za kilimo cha greenhouse. Gharama hizi zinaweza kusaidia kukupa muongozo kwenye mradi wa kilimo. Gharama hizi zinaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine. Naamini mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kupata taarifa bora kuhusu kilimo cha shamba kitalu au greenhouse. Lakini pia juhudi za serikali zinahitajika sana, mchango mkubwa wa sekta binafsi ili kuleta maendeleo endelevu. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki ndugu Eric John, mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega, na kukumbusha usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki muda na wakati kama huu. Unaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, WhatsApp na YouTube kwa jina la Kilimo Biashara Program. Asante na kwaheri kwa sasa.